Bwana. Siku hizi watu wa Mombasa hoye!
Habari ya jioni na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kwa siku ya pili, William Samoei Ruto anaendelea na ziara zake za kisiasa pamoja na maendeleo kule mkoa wa Pwani. Leo William Samoei Ruto ameshinda kule Mombasa County ambako alikuwa ameandamana na viongozi kadhaa kutoka pale Mombasa. Amezuru maeneo bunge kadhaa ambako ameendelea kufanya maendeleo, ambako ameendelea kuzindua miradi. Lakini kama kuna eneo bunge ambalo William Samoei Ruto amekuja kukataliwa na kupingwa na wananchi, akakuwa heckled na akafukuzwa, ni kule Nyali, kwenye eneo bunge la mbunge wa UDA Mohamed Ali ama Jicho Pevu. Maeneo yale mengine tunaweza kusema ya kwamba at least wananchi wamejitokeza kumpokelea William Samoei Ruto. Lakini hapa Nyali, watazamaji wangu, ni wananchi wachache sana ambao wamejitokeza, na hata wale ambao wamejitokeza ni kama hawakuwa wanamsikiza William Samoei Ruto, ni kama hawakuwa wanataka kusikia chochote kutoka kwa William Samoei Ruto. Hata wakiambiwa waseme two term ama wainue mkono kuonyeshana ishara ya two term, hawakuwa wanafanya hivyo. Na huyu Waziri Hassan Joho ambaye amefika kule Nyali siku ya leo ndio amekumbana na wakati mgumu. Yani imekuwa ni aibu kwa William Samoei Ruto kuona ya kwamba anakataliwa mpaka kwenye eneo bunge lake, eneo bunge la UDA. Hapa Nyali ni eneo ambalo lilisimama na William Samoei Ruto mwaka wa 2022 kwa sababu walipata mbunge Mohamed Ali kupitia kwa UDA. Lakini unaona sasa hivi watazamaji wangu, mambo yamebadilika. Hata wabunge wa UDA wamekuja kumkataa William Samoei Ruto, na mbunge wa hapa Mohamed Ali ndio ameongoza kama mfano kwa kumkataa William Samoei Ruto, kwa sababu yeye hata hajafika pale, ameboycott. Yeye mambo ya serikali ya Kenya Kwanza aliachana nayo kitambo. Yeye aliacha kumsupport William Samoei Ruto. Yeye hataki kujishirikisha na serikali ya Kenya Kwanza. Na unajua ni kwa nini watazamaji wangu William Samoei Ruto anazidi kukumbana na aibu na hizi changamoto wakati anaenda pale ground? Ni kwa sababu mahali imefikia sasa hivi viongozi wengi wanaangalia 2027 na kuendelea kumsupport William Samoei Ruto bila William Samoei Ruto kuleta chochote ama kutimiza ahadi zake, unaona inakuwa ni vigumu kwa viongozi kuaminiwa tena na wananchi, kwa sababu huyu William Samoei Ruto ni mambo mengi ambayo bado hajawafanyia wananchi, na kiongozi yoyote ambaye ni mjanja sasa hivi ameanza kujiondoa kwenye upande wa serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu ni serikali ambayo wananchi wenyewe hawana imani na yenyewe. Kwa hivyo wewe ni kiongozi wa UDA, wewe ni kiongozi ambaye una support serikali ya Kenya Kwanza, ujue kwamba pale mwaka wa 2027 mambo huenda yakawa magumu zaidi. Na ndio unaona hawa wabunge wa UDA wameanza kuasi ama kutoka kwenye chama cha UDA. Hata kabla ya uchaguzi ujao tayari dalili zimeanza kuonekana, kuna wabunge wengi kwenye upande wa UDA ambao hawatosimama ndani ya tiketi ya UDA kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Hapa William Samoei Ruto alidhani ya kwamba pengine atapokelewa vizuri, lakini kwa mshangao ama kinyume na matarajio yake amepata kwamba ground ni kubaya. Yaani William Samoei Ruto sasa hivi kuna maeneo ambayo hawezi akazuru tu hivi hivi, kwa sababu hata wananchi hawatojitokeza. Wakijitokeza wanamheko, wanamfukuza, wanamzomea. So inakuwa hata afadhali basi angejaribu kuenda kule Nyali siku ya leo, kwa sababu ni eneo ambalo anajua kuna tofauti zimeanza kuingia sasa hivi kule Mombasa. Viongozi wa Mombasa wanatofautiana kuhusiana na hii broad based government, kuhusiana na hii serikali ya Kenya Kwanza. Yaani William Samoei Ruto kuna mambo mengi ambayo anastahili kuyafanya ili arudishe imani yake kwa wananchi, ndiposa hata hao viongozi wengine warudi kwenye upande wa UDA. Lakini endapo ataendelea tu na hizi fake promises, ahadi za uongo, kuendelea kuwapea wananchi mambo ambayo anajua hawezi akayatimiza, inakuwa ni vigumu kwa William Samoei Ruto kuaminika. Unajua sasa hivi watazamaji wangu, kuna mambo ambayo William Samoei Ruto anastahili kuyapatia kipaumbele tunapoelekea pale mwaka wa 2027. Ni yepi ambayo William Samoei Ruto anastahili kuyafanya? Ni yepi ambayo anastahili kurekebisha? Kwa sababu huu uongozi wa watazamaji wangu umekuwa ukipingwa sana mpaka vijana wa Gen Z wanaingia kwenye maandamano. Na sasa kama William Samoei Ruto atakubadilisha uongozi wake, kweli wananchi watamwamini tunapokaribia pale mwaka wa 2027? Kitu cha kwanza ambacho William Samoei Ruto anastahili kukiangalia sasa hivi, kando na maendeleo ambayo anaendelea kuwafanyia wananchi, kando na miradi ambayo anaendelea kuzindua na siasa zake ambazo anaendelea kufanya pale ground, anastahili kujua ni kitu gani ambacho kinamfinyilia mwananchi, ni kitu gani ambacho kinamnyanyasa na kumdhulumu mwananchi ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Jambo la kwanza ni kuangalia gharama ya maisha.
Unajua William Samoei Ruto anaweza kufanya mambo mengi, anaweza kujenga barabara, anaweza kuleta stima mashinani, anaweza kujenga hospitali, pia vile vile shule. Lakini kama uchumi ni mbaya, ujue ya kwamba bado wananchi watazidi kulalamika. Jambo la pili, watazamaji wangu, ni high taxation. Kila uchao, watazamaji wangu, tumekuwa tukipata habari vile ambavyo taxes zinazidi kuongezeka hapa nchini Kenya. Na kwa hivyo William Samoei Ruto anastahili kuangalia hii mambo ya taxation, apunguze ushuru ndiposa mwananchi wa kawaida haisi kweli hii serikali ya Kenya Kwanza inamjali ama serikali ya William Samoei Ruto inajali mwananchi wa kawaida. Tukiingia hapa kwenye maendeleo, watazamaji wangu, na hapa sasa ndio William Samoei Ruto anastahili kuwa mwangalifu, awachane na kupeana fake promises. Hata afadhali anyamaze, atimize yale ambayo aliwaahidi wananchi mwaka wa 2022 kuliko kuendelea kupeana zaidi ahadi ambazo anataka aongezwe miaka mingine mitano ili aweze kuzitamatisha, ili hali hii miaka mitano ya kwanza kuna mambo mengi ambayo hawajawafanyia wananchi. Kwa hivyo yeye awachane na mambo ya kuahidi na kutenga na kupanga, atimize hizi kwanza, ama afanye yale mambo ambayo yeye mwenyewe aliwaahidi wananchi. Kuna swala ambalo limekuwa likipingwa na vijana wa Gen Z mpaka wakajitokeza kwenye maandamano, na ni hili swala la police brutality, extrajudicial killings na abductions. Hili jambo, watazamaji wangu, William Samoei Ruto anastahili kuliangalia sana, kwa sababu tunapoelekea pale kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027, tunaweza kusema kwamba ni uchaguzi ambao wananchi watajitokeza kwa wingi. Wananchi watakuwa makini sana kuangalia kwamba uchaguzi utafanyika kwa njia ambayo ni ya haki na usawa, na pengine kwa njia moja ama nyingine huenda kuna fujo ambayo itashuhudiwa hapa nchini Kenya. Lakini kama kutashuhudiwa fujo, wale waandamanaji watapitia yale masaibu ambayo wamekuwa wakiyapitia kwenye maandamano. Wanauawa, wanapigwa risasi, wanaumizwa na maofisa wa polisi, wengine wamekuwa wakitoweka kwa njia ambazo zisizoeleweka. Mambo kama haya ndio William Samoei Ruto anastahili kuyazingatia sasa hivi. Visa vya corruption kwanza sasa hivi kwenye sekta ya afya, mambo ya SHA imekumbwa na mambo ya ufisadi sana. Kuna viongozi ambao wamekuwa wakinufaika kwa SHA. William Samoei Ruto yupo kimya, amesema kwamba atawachukulia hatua, lakini kama kweli atawachukulia hatua, mbona hatuoni juhudi zozote ambazo zinafanywa na serikali kuwachukulia hatua? Kwa sababu serikali haijashindwa kufanya uchunguzi na kujua ni kina nani ambao wamekuwa wakihusika kwenye hivi visa vya ufisadi. Wanajulikana kama tu vile ambavyo William Samoei Ruto alisema kwamba kuna ufisadi pale kwenye bunge la kitaifa na anawajua na anawakamata. So unaona William Samoei Ruto anaonekana ni kama anaficha au wafisadi ambao wako ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Vile vile watazamaji wangu, tunapokaribia pale mwaka wa 2027, ni muda ndio huu sasa William Samoei Ruto ajue vile ambavyo atapanga vijana wa Gen Z. Wamekuwa wakilia hawana kazi. Wengi wako huku mitaani wanarandaranda, wamesoma, lakini kupata kazi imekuwa ni shida. Ni mambo gani ambayo William Samoei Ruto atafanya ili vijana wa Gen Z wapate kazi ama wa Kenya kwa ujumla? Hayo ndio mambo ambayo William Samoei Ruto anastahili kuyapea kipaumbele. Kuna mengi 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 ambayo William Samoei Ruto anastahili kufanya, lakini kuna yale muhimu ambayo anastahili kulainisha na kuhakikisha kwamba ameyafanya, ndiposa imani yake irudi kwa wananchi. Watazamaji, sasa nataka niwapatie muda kidogo ama dakika mbili hivi muweze kujionea vile ambavyo William Samoei Ruto na mawaziri kutoka kule Mombasa wamepokelewa siku ya leo pale Mombasa County ama kwenye eneo bunge la Nyali. Kabla sijakuwekea ujumbe mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Joho, waziri wa madini, atusalimie, alafu kabla, si mnajua huyu muungwana, si mnajua huyu muungwana, lakini sikizeni bwana, siku hizi watu wa Mombasa hoye, siku hizi niko na deputy president ambaye amesoma kuniliko, profesa mwenyewe anaitwa Profesa Abraham Kithure Kindiki, mtu ambaye anasema ni fire si fire, ni noma si noma.
Wapi nduru ya Profesa Kithure Kindiki?
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, ni kweli haijakuwa ni rahisi kwa William Samoei Ruto kwenye eneo bunge la Nyali siku ya leo. Unaona vile ambavyo hata yeye mwenyewe saa zingine amelazimika achukue mic ili atulize ule umati ambao ulikuwa umeanza kumheko Waziri Joho, umati ambao ulikuwa umeanza kukatana na mambo ya tutam, wengine wakiambiwa wainue mikono waseme tutam, wana shughulika tu na biashara zao. Yaani hapa eneo la Nyali ni eneo ambalo William Samoei Ruto angedhubutu kuzuru siku ya leo, kwa sababu ni eneo ambalo tayari limeamua kupinga utawala wa William Samoei Ruto kupitia kwa mbunge wao wenyewe. Sasa hivi hawako kwenye upande wa William Samoei Ruto kama vile ambavyo walikuwa pale mwaka wa 2022. Bado William Samoei Ruto yuko kule mkoa wa Pwani, hatujui kama kesho atakuwa anaelekea kule upande wa Kwale ama ataamua kuelekea wapi, lakini bado anaendelea na ziara zake za kisiasa na maendeleo kule mkoa wa Pwani. Watazamaji, nakomea hapo, lakini kabla sijatamatisha na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.